Turejee tena Kenya, huko Mombasa, ambapo watu wenye uzito kupita kiasi wanaokabiliwa na magonjwa yanayotokana na mitindo ya maisha wameungana nchini Kenya kubuni klabu ya mazoezi, huku utafiti ukionyesha kuwa Kenya ni miongoni mwa nchi za Afrika zilizo na idadi kubwa ya watu wanene. Mjini Mombasa, bondia mmoja mstaafu ambaye kwa sasa ni kocha wa ndondi amechukua jukumu la kuwapa mazoezi watu wanene wanaokabiliwa na matatizo wakitumia viwanja vya umma vilivyojengwa upya na serikali. Tuungane na mwandishi wetu Josephat Kioko kutupa habari zaidi.
Bomu Boxing and Aerobics Club ni mfano tu wa klabu za umma zilizobuniwa kwa ajili ya kusaidia watu kama hawa kwa mazoezi ya mwili. Mkufunzi mkuu hapa, Humphrey Omenda, ni bondia mstaafu.
Kawa naanza kukutana na wazee, nawaeleza mazoezi ni muhimu, inaweza ukakusaidia upande wa sukari, upande wa magonjwa mbalimbali katika viungo. Basi mmoja na mmoja akaanza kujitokeza, yule anayekuja anaenda anahadithia mwingine, wanaletana kutoka wakati huo. Sasa ni mwaka mmoja unaenda na nusu.
Kina mama walio na umri mkubwa ndio wanafunzi wengi wa mazoezi hapa. Miili minene, kulemewa na uzito, magonjwa mbalimbali kutokana na mitindo ya maisha, vyakula wanavyokula, kila mmoja ana sababu ya kutafuta mazoezi haya.
Tangu nianze sasa, nafikiri mwaka wa 5 sasa, na nilipomshika kocha huyu hakuwa na uvivu kunipata tiba yangu. Mpaka saizi najisikia niko sawa, mpaka saizi najisikia najiweza. Zamani wakati wa kwenda chamani mpaka pikipiki, lakini sasa napasua mpaka Changamwe na maguu.
Na tukiwa hapa kushuhudia mazoezi haya ya mwili, tumekutana na watu wa taaluma mbalimbali, wafanyikazi wa serikali, wanasheria, madaktari, wahandisi na waalimu.
Ingekuwa serikali zetu za Afrika zinapatiana kipaumbele utengenezaji wa facilities kama hizi katika vitongoji duni, katika mitaa, ingekuwa ni njia moja ya kufanya vijana wengi waweze kujihusisha katika mazoezi.
Ripoti ya mapema mwaka huu iliyotolewa na mtandao wa Medical Express kuhusu utafiti wa kiafya uliofanywa katika mataifa 24 ya Afrika, ikiwa ni pamoja na Kenya, unaonyesha kuwa wanawake walio na umri wa miaka 15 hadi 49 wengi wanaoishi katika miji wana tatizo la unene na magonjwa yanayotokana na lishe au kutofanya mazoezi ya miili.
Na ni kwa sababu utapata kuwa most of the time chakula ambazo tunakula hizi ni chakula ambazo ni processed foods, na hizi chakula ndio zinachangia sana kuleta yale maradhi na haya magonjwa.
Ni bayana kuwa klabu hii ya ndondi ambayo sasa imefungua milango yake kuwakaribisha watu wanene kwa mazoezi italeta afueni ya kiafya kwa wengi. Josephat Kioko, VOA Mombasa.